Lakini jambo la tatu, tumpongeze sana sasa kwa pamoja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye aliyemtua matatizo mwananchi ambaye mara ya kwanza alikuwa akichangishwa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga madarasa haya. Fedha hizi ni nyingi. Fedha hizi ni nyingi, na kwa kuwa ni nyingi, basi nitoe rai kwa wazazi wote kwamba kilichobaki na kusalia ni sisi kuwahamasisha watoto wetu kusoma, na pale ambapo tunatakiwa kuwalisha watoto wetu wakiwa wawapo shule tusioneshe ubishi. Wapo baadhi ya wazazi ambao bado wanachukua chakula kama sehemu ya mchango. Chakula mashuleni si mchango. Chakula shuleni ni hitaji la msingi. Kama mtoto alipaswa kula nyumbani, basi kile chakula alichopaswa kula nyumbani unakileta kinaungana na chakula kingine cha mtoto mwingine ili waweze kupata chakula, wawe na afya njema. Makuzi ya mtoto yanapatikana kwenye udogo wake, wala usije ukajiamini kwamba makuzi ya mtoto yatakuja kupatikana kwenye ukubwa wake. Makuzi ya mtoto yanaanzia kutoka mwaka 0 akiwa kwenye tumbo la mama yake mpaka angalau baada ya miaka michache. Na hasa hasa tunasema afya bora inalindwa kutoka 0 mpaka angalau miaka 2, ndio angalau unakuwa umeondokana na ule udumavu wa awali. Na kwa mantikio pia nitoe rai kwamba kupitia shule hizi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, watoto wetu sasa wakapata elimu, na hasa kupitia wazazi, ya namna ya kuwapa lishe bora ili walimu wetu wasihangaike namna ya kuwafundisha watoto hawa. Mtoto asipopata chakula kizuri akiwa mdumavu, matokeo tutakayokuwa tunayasikia Vijibweni yatakuwa ni matokeo mabaya. Kumbe sio kwa sababu mwalimu anashindwa kufundisha, ni kwa sababu mmetuletea watu ambao wamekwisha haribika kwenye akili. Kwa hiyo ukisema sema a na kenyewe kana kuangalia, kana kurudishia na kenyewe sema a, kwa mpaka mwisho wa siku kana kuwa kaelewi, na hiyo ndio mwisho wa siku kuna kuwepo na tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo kupitia madarasa haya muone kwamba ni uwekezaji wa miaka mingi ambao Rais ameufanya. Sasa tuandae vizazi vyetu vitakavyokuja hapa viwe ni vizazi bora na viwe ni vizazi ambavyo viko kwenye kiwango. Sasa na baada ya kusema haya, kama hivi nimekushaweka jiwe la msingi. Kwanza madarasa haya tumebakiza siku 7 tu kwa mujibu wa deadline ili yawe yamekwisha yote. Kwa hiyo wale mafundi wote ambao mpo hapa na mmeshika tenda hii, mkurugenzi ambaye pia anatakiwa kuidhinisha fedha kuja hapa, mkuu wa wilaya ambaye pia unatakiwa kuwa msimamizi mkuu na the overall in charge wa wilaya yetu. Sasa ni muda mwafaka wa kuwa wakali ili mwisho wa siku madarasa haya sisi tusiwe nyuma kwenye deadline zetu. Tukiwa nyuma, moja, tunaonekana tuna arrogance, tuna viburi, lakini mbili, tunaonekana tujasikiliza mawaidha wakubwa wetu. Na mheshimiwa waziri wetu wa TAMISEMI, ndugu yangu na ndugu yenu, dada yangu Angela Kairuki, na yeye anasikilizia deadline aone nani hajaitimiza deadline hiyo, ili sasa wanafunzi waweze kuyatumia madarasa haya. Na mwisho tunategemea kwamba yale yote ambayo yameandikwa, kama kunapaswa kuwa na viti, kunapaswa kuwa na malumalu, basi ni muda mwafaka sana. Lakini zaidi, mkuu wa shule kwa baadaye, weka hata kamera pia kwenye shule yako. Madarasa haya ni mazuri, wakipasulia vioo utajua nani kapasua. Kwa hiyo kama kamera inafungwa ba, kwa nini isifungwe kwenye taasisi ya elimu? Kwa hiyo ndio muda mwafaka pia na nyinyi wa kujiongeza. Sasa utafungaje kamera? Sio lazima uende tena kwa mkurugenzi kumwambia mkurugenzi funga taa au funga kamera. Hela hata kwa nazo. Ndio tunasema tumemweka mkuu wa shule pale. Je, ana mahusiano gani na jamii anayoiongoza? Je, ni watu wangapi wamesoma hapa Vijibweni? Je, ni watu wangapi wamekuwa na maendeleo mazuri kwa matokeo ya Vijibweni? Na hata hao makandarasi ambao pia na wao wamejenga kwa asilimia kidogo, ukiwaambia wanaweza pia na wao kuchangia vizuri tu, na mkapata kamera nzuri, lakini zaidi pia mkapata ulinzi mzuri wa shule yenu. Na baada ya kusema haya sasa, mkuu wa wilaya, mimi nikushukuru sana pia kwa uongozi wenu mzuri, na sasa nipo tayari kuendelea na ratiba nyingine, lakini kurudishia.
Hapa ya kuendelea kuboresha elimu ya mtoto wa Kitanzania. Lakini pia tuendelee kukushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa miongozo yako, maelekezo yako yote ambayo yametuweza kutufikisha hapa leo, tumeweza kukamilisha haya madarasa. Mimi niseme neno moja tu, nimepokea maelekezo, tutaendelea kusimamia miradi hii ya maendeleo nikishirikiana na wenzangu, mkurugenzi mtendaji pamoja na wakuu wa idara wengineo, ili kuweza kuhakikisha kwamba madarasa haya yanakamilika kulingana na deadline ambayo imetolewa na Wizara ya TAMISEMI ili watoto wetu waweze kupata elimu yetu.
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo kwenye kata yetu ya Vijibweni na kutujengea madarasa ambao watoto wengi walikuwa wanakosa maeneo ya kukaa, lakini kwa sasa hivi nahisi haya madarasa yatawasaidia Na watasoma na nafikiri watakuwa na uelewa mzuri tofauti na mwanzo.
Kwa majina naitwa Shafi Mohamed, ni mkazi wa Vijibweni, mtaa wa Kibene. Tunashukuru sana katika mradi huu ambao wa Boost wa Mama Samia ambao ametutekelezea. Tunaamini kwa kutumia yeye leo hii tumepata madarasa ambayo yamepatikana hapa 6 na pale Vijibweni yamepatikana mengine. Hii yote ni mradi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana katika mradi huu. Kiukweli mama anaupiga mwingi mpaka unamwagika. Tumpe nini tena mama au atupe nini tena? Binafsi changamoto ilikuwa kubwa sana hususan kwenye masuala ya madarasa au shule. Leo tunapata shule, madarasa mazuri, yana vioo, yana umeme, la tupo burudani. Mwenyezi Mungu atubariki, mama endelee, tuendelee kuwa naye muda wote, wakati wote. Maana bila yeye mimi na imani hamna jambo lolote ambalo lingewezekana. Tumeshukuru sana ndugu baba yetu Chalamila amekuja leo kuangalia mradi na ameupitisha vizuri. Tunashukuru ndugu yetu, mama yetu, Mama Halima Bulembo amekuja na yeye kuhakiki hili jambo na jambo limeenda kama tulivyopanga. Tunashukuru sana vyombo vya habari kwa kupaza sauti hili jambo, tumefikia malengo. Kama wakazi wa Vijibweni hatuna tena shida ya nini ya madarasa au shule. Sasa tunakwenda kwenye mambo mengine. Mama anatekeleza mdogo mdogo kadri ya siku inavyozidi kwenda.
Kwa jina naitwa Rahma Mbegu, ni mzaliwa wa Kisiwani, nimekulia Kisiwani na nimesoma shule ya msingi Kisiwani hapa hapa. Kwa mradi huu aliotuletea tunashukuru Mungu, Mungu amwendeleze kwa mpangilio wake. Mimi nikisema kiufupi, kipindi tunasoma sisi tulikuwa tunasoma tunaagiziwa makuti ambayo anaita kumba au pande, tunaleta shule, tunajengwa madarasa kwa pale mbele walikuwa ndo wanajenga, watoto wanasoma. Lakini kwa sasa hivi watoto wetu wanasoma kwenye hali nzuri ambayo hatujategemea. Hatukutegemea kabisa yani kipindi hicho. Lakini kwa hatua hii iliyofikia tunashukuru Mungu, watoto wetu nao watasoma vizuri, tofauti na sisi kwa shida tunakuja hapa shule tunahangaika maji, tunaenda kuchota bombani, tunamwagilizia hivi. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, mama anatusaidia na Mungu amuweke, aendelee na moyo huu, asirudi nyuma.